Inadaiwa hatua ya polisi kuwashambulia wakazi wa kijiji cha Burati katika kaunti ya Isiolo imetokana na habari kwamba polisi mmoja aliuawa katika eneo la maili 7 kwenye mpaka wa Meru na Isiolo na bunduki yake aina ya G3 kupotea alipovamiwa na watu wasiojulikana.
Kuna askari alipotesha maisha, lakini ilikuwa upande ya Meru mahali panaitwa BBC. Lakini kile kimenisikitika nayo zaidi ni kuwa askari ambao wamelipwa ushuru na wale wananchi wanaweza kuumiza watu bila kufuata zile sheria ambazo zimewekwa.
Afisa wa polisi aliyeuawa alikuwa akifanya kazi katika kaunti jirani ya Meru. Hivyo polisi kutoka kaunti hiyo wamekuwa wakiendesha operesheni ya kuwatafuta waliohusika katika uhalifu huo pamoja na kuitafuta bunduki iliyopotea.
Asubuhi Jumanne wakaamkia pia hivyo hivyo, wakakuja wakapata mzee mmoja hapo chini, wakavunja hata mkono, mzee mlemavu, ana mguu pia ana macho.
Ni masaibu ambayo yamewafika wote wakiwemo kina mama, watoto na wazee, huku makazi yakichomwa na kuwaacha wengi katika hali ya ukimbizi.
Venye wamefika wakaanza kushika wanaume, wakatandika wanaume, wanaume wakalalishwa chini. Tulikuwa tunalia venye wanapiga watu, wanapiga watu na marungu kubwa kubwa, ni kama watu ndio walikuwa wameiba. Sasa venye tulikuwa tunaangalia hao, wakatuambia hata sisi wamama, nyinyi mtoke hapo mwache kuangalia wanaume venye wanapigwa. Tukatoka tukaenda tukaambiwa tukae kwa miti ingine moja hapo hivyo. Venye tumetoka hapo hivyo, kumbe ndio walibaki kupora mavitu yetu. Masigara alichukua sigara 5 kwa duka yangu, bado kwa mama mwingine walikula nyama yote wakamaliza.
Hata hivyo, viongozi kutoka eneo hilo wakiwemo wabunge na wawakilishi wa wadi wameikashifu mbinu wanayotumia polisi katika kuendesha operesheni hiyo. Shadrack Miti, QTV.